Yani kabla ya maamuzi ambayo Young Africans walichukua, taarifa za ndani ni kwamba Young Africans ilishakuwa imetafuta kocha mpya mbali na Pedro Goncalves, na barua ya kumtakia mkono wa kwaheri tayari ilikuwa ishaandaliwa. Sasa kwa nini Young Africans walishindwa kumfukuza? Kwa nini hawakumuondoa? Tulisikia Ally Kamwe akizungumza katika vyombo vya habari akisema kwamba katika usajili ambao umefanyika wote wa Young Africans hakuna usajili hata mmoja ambao engineer alihusika. Sasa kujiuliza kwamba Young Africans humo ndani kuna nani na nani ambao wanahusika na masuala ya usajili, lakini pia mwenye maamuzi ya mwisho ni nani, kwa sababu kila ambacho kinafanyika kinatokana na mazungumzo ya viongozi na wanachama kukubaliana pande zote mbili ili kufanya maamuzi, na kama ni kumuondosha kocha basi inakaliwa tuna kikao cha pande zote mbili, upande wa kocha na timu au uongozi wa timu kuweza kufikia hatua nyingine au kufikia hatua ya makubaliano kumuondosha. Lakini inasemekana Young Africans walishakuwa na kocha tayari wakati wameandaa barua ya kumuondosha bwana Pedro Goncalves. Sasa yule kocha bwana alichoajibu kabla, aliwaambia bwana, hapa timu yenu naiona vizuri namna ilivyo. Sasa nisije nikapewa mzigo wa miiba. Nachokihitaji ni kwamba nyie endeleeni kwanza, mimi nitaingia hapo mwishoni mwa msimu au mwanzoni mwa msimu mpya. Ina maana mimi nifanye sajili zangu, mimi ni chague wachezaji nao wahitaji, pia nisafiri na timu au nikae na timu pre-season ili kwa ajili ya kuinoa. Lakini sasa hivi hapana, sitaki lawama. Kwa hiyo Young Africans kwa majibu ambayo aliyatoa sasa kocha huyu ambaye alikuwa amemnani wamchukua Yanga, akaona kumuondoa pia Pedro tayari ashaonyesha ana kitu, inakuwa noma, bora wamsimike ili aendelee kwanza kushikashika ngazi jahazi sije likazama, afu then watamuondosha mwishoni mwa msimu. Hapo ndipo wakachukua uamuzi wa kumchukua Amorim. Sasa Amorim ni kocha mzuri ambaye ana level za kuwa kocha mkuu, lakini umeamua kumchukua awe kocha msaidizi. Ina maana Pedro na Amorim wote wana taaluma kubwa sana za kuwa wakuu, lakini sasa wameshawagawanyisha. Ina maana hawa kama wakielewana vizuri, kwa maana Pedro Goncalves akielewana na Amorim wanatoa kitu kizuri, kwa sababu wote wana idea ya urefari na taaluma yao ndo hiyo. Kwa hiyo Pedro asipoleta ubinafsi kwamba yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho, wakawa wanashirikiana kwenye kufanya jambo, Young Africans inaweza kuwa tishio katika mzunguko wa pili. Lakini sasa kinachoendelea kutia mashaka hata kwa Ally Kamwe ni kwamba engineer anakana kwamba usajili wote hata wa kocha yeye hajafanya. Sasa tukijiuliza, Khalid Aucho wakati anaondoka, mbona ilikuwa hata hamna kocha hata mpya hata mmoja ambaye kwa sababu Miloud Hamdi aliondoka akaiacha timu haina kocha, Yanga akaanza kufanya sajili, Wadumbia, Celestine Ecua, Barakonte mwenyewe alisema siwezi kujiunga Yanga mpaka Aucho aondoke. Yanga akamuondoa Aucho. Sasa hii imekaa vipi hapa? Kwa hiyo ni maswali ambayo kila mmoja anajiuliza, lakini mimi nadhani Young Africans kuna mahali wanatengeneza mazingira ya kutafuta pa kujifichia, ila ukweli ni kwamba wamefeli kiusajili msimu huu, na wakikubali ndio wataanza upya vizuri.